Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu. Ni siku ambayo nilikuwa nikiitamani muda mrefu, leo imefika. Na niwashukuru sana ndugu zangu kwa kuitikia wito wangu. Nina imani kubwa sana na nyinyi mtanifikishia ujumbe wangu kwa walengwa. Ndugu zangu, baba zangu, mama zangu, kaka zangu, wadogo zangu, wa Tanzania na nje ya Tanzania, mimi Snura leo natangaza rasmi kuwa nimeacha kazi za sanaa nilizokuwa nikizifanya, na sababu kubwa ya kuacha ni kumrudia Mungu wangu, kurudi kwa Allah, kujinyenyekeza kwa Allah, kufata maadili ya dini yangu ya Kiislamu inavyosema mwanamke wa Kiislamu anavyotakiwa kuwa. Nisiwe muongo, najutia sana niliyoyafanya sana, na maamuzi yangu niliyafanya miaka 2 iliyopita. Yaani mpaka sasa nina miaka 2 sijajishughulisha na hizi shughuli za sanaa kabisa. Mwanzoni wazo langu lilikuwa kuacha kimya kimya, nisiseme kwa yoyote wala popote, niache tu kimya kimya, ijue tu familia yangu, ndugu zangu na watu wanaonizunguka. Lakini baadaye niliona iko haja ya kuzungumza, kwa sababu hivi vitu vinaishi miaka na miaka na vizazi vipya vinakuja. Sitaki kuwa sababu ya kuwaharibu, na ndio maana nikaona kuna sehemu ambayo mimi naweza kusikizwa, naweza kustop hivi vitu, na hasa upande wa media, nikizungumzia redio, TV na kadhalika. Najua ni watu waelewa sana sana, na kitu ninachomshukuru Mwenyezi Mungu, sina mkataba na redio yoyote wala TV yoyote. Nisingeweza kupita kila redio na TV kuwastopisha wasicheze kazi zangu. Ni uongo. Tanzania ni kubwa, redio ni nyingi, TV ni nyingi, na pia nchi za jirani walikuwa wakicheza kazi zangu. Natumia fursa hii ndugu zangu, kwa heshima na taadhima, nawaomba sana mnipokelee ombi langu, msicheze kazi zangu kabisa. Naomba mfute, fanyeni kama hakuna kilichotokea, futeni kabisa, sitaki ziishi. Najua kuna watu binafsi pia wanazo kazi zangu mmoja mmoja na wanazisikiliza. Ni ngumu kusema nitakwenda kila nyumba niwaambie msicheze, msisikilize, msifanye hivi, ni ngumu, siwezi. Lakini nimekuja kwenu kibinadamu, nyinyi ni wanadamu wenzangu, mnaweza kunisikia, mnaweza kunihurumia, mnaweza kunipokelea ombi langu. Kama wewe ulikuwa ukinishabikia na kusikiliza hizo kazi, naomba zifute, naomba usisikilize. Sina uwezo wa kukulazimisha, sina, ila kibinadamu ukimstiri mwenzio na wewe Mwenyezi Mungu atakustiri. Mimi ndo nilifanya na mimi ndo nimegundua makosa ya kufanya. Nawaomba sana ndugu zangu, mfute. Lakini pia kwenye hizi kazi kuna watu ambao walikuwa wakipenda kazi za Snura lakini sio Snura, na kuna wale ambao walikuwa wakimpenda Snura ila sio kazi za Snura. Sasa hawa ambao walikuwa wakimpenda Snura na sio kazi za Snura, na waachaje? Na waachaje hawa? Ndio maana nikaona ipo haja ya kuzungumza, kwa sababu hawa walikuwa wanampenda Snura, huenda labda mimi ni role model wao, wananifuata kwa kila ninachokifanya, akalazimika tu kunifuata kwa sababu nafanya yale mambo. Je, namwachaje hivi hivi bila kujua kama mimi kule nimetoka? Kama ananifuata basi anifuate huku sasa.
Mimi nimerudi kwa Mwenyezi Mungu, nimerudi kwa Allah. Kwa hiyo kama kuna wale ambao walikuwa wakiniiga, waniige huko sasa. Lakini pia nina imani kubwa kutoka leo simu zitakata, simu zitazima. Nimekuwa nikipokea simu nyingi sana, naongea sasa mpaka nachoka. Simu ni nyingi, mapresenter, mapromota wanaotaka kufanya na mimi kazi, wanaotaka interview, wanaotaka nini. Nina imani kuanzia leo hii simu sasa zitazima, kwa sababu mtakuwa mmeshajua Snura ni mtu wa aina gani, Snura anaishi maisha gani. Lakini pia nina jambo lingine, na hili linatoka kidogo, lakini bado limo ndani yake. Nimejifunza kupitia wenzangu ambao wameshatangulia mbele ya haki, baadhi ya wasanii. Nimeona namna ambavyo tunawaaga. Nimeona kama Mwenyezi Mungu amenipa fursa ya kuongea, basi mimi leo nazungumza kwa sababu ninaamini kifo kipo na ninaamini siku moja nitaondoka kwenye hii dunia. Kuna vitu sivitaki. Nawaomba sana ndugu zangu, nawaomba sana kwenye hili. Najua kwamba ukishafariki ushaachana na ya dunia, inategemeana ulifanya kitu gani ambacho kinaweza kuendelea kukupa athari. Nisiingie deep sana huko, lakini mimi nina familia, nina mume, nina watoto. Nina watoto ambao napambana kuwalea katika misingi ya dini. Mume wangu yuko kwenye misingi ya dini, familia yangu. Nisingependa muwape maumivu mara mbili. Sitaki nikifa nipostiwe mapicha. Sitaki. Najua picha ziko nyingi sana zimesambaa, nyingi sana, ambazo hazina heshima. Naweza kusema niko uchi, sina stara. Leo hii mtoto wangu aache maumivu ya kulia mama yake amempoteza, analia mama yake anadhalilishwa, anawekwa uchi, wakati yeye anapambana na mstiri mama yake. Kule anawekwa uchi, anamstiri mke wake, kule anawekwa uchi. Nawaomba sana ndugu zangu, msiniposti mapicha wala hayo madude dude niliyowahi kuyafanya, kwa sababu naonaga tukifa ndo hayo madude sasa, ndo hata kama yalikuwa hayachezwi ndo yanachezwa. Mimi sitaki. Mimi sitaki ndugu zangu. Mimi si ndio nilofanya? Mimi sitaki. Yazimwe kuanzia sasa, niko hai mpaka nikifa. Umesikia nimekufa, umehuzunishwa na msiba wangu, huzunika, lia, njoo unizike. Na kama ni mwanamke usije uchi, njoo na stara. Nawaomba sana kwenye hili sana. Mwisho nimalizie, kwa sababu nafasi nimeipata, sio mbaya kuzungumza. Nataka kuwaambia marafiki zangu pamoja na marafiki zao, tuishi kwenye ukweli, tuishi kwenye ukweli. Ifike muda tusikubali kujidanganya tena, kwa sababu tunaishi kwa kujidanganya. Tunaishi sana kwa kujidanganya. Tunajipa imani kwamba mimi mbona na afya yangu, siwezi kufa sasa hivi, bado bado nipo mimi, bado bado nitabadilika baadaye, bado bado nipo, siumwi, niko sawa, bado sijawa mtu mzima, bado kijana. Hapo ndo unapojidanganya. Ikiwa unajua ukweli uko hivi, unaweza kufa hali ya kuwa huumwi, unaweza kufa hali ya kuwa ni bado kijana. Anakufa mtoto aliozaliwa leo, anakufa wa miaka 2, anakufa wa miaka 5, anakufa. Sisi sote tulio hapa, mi pia naweza nikafa hapa sasa hivi. Huo ndo ukweli. Sasa hivi naweza nikaanguka hapa nikafa, ndo nimeshaondoka. Tumeona ndugu zetu wengi wameondoka kwa namna tofauti tofauti tusizozitarajia. Kwa nini wewe unajidanganya ukiwa una imani kwamba bado upo? Yani bado upo kivipi? Yani nani kakwambia kama wewe bado upo?
Unaweza ukajikuta unapambana na hii dunia, unahangaika na hii dunia, hicho unachokihangaikia hakijafanikiwa umeshaondoka, au kinafanikiwa unaondoka. Hapo ulipo, hebu jitathmini rafiki yangu na rafiki zako, jitathminini ndugu zangu. Nataka niwape mfano mmoja wanaosema dunia tunapita, maana hata hiyo kupita nahisi tunapita tu cha. Nataka nikupe mfano mmoja. Tufanye Mwenyezi Mungu amekupa nafasi ya kuishi miaka 200. 200. Kitu ambacho hakiwezekani, ila tukiwekee hivyo. Umepewa nafasi ya kuishi miaka 200. Baada ya kufa tu unaondoka kwenye maisha yako hayo ya dunia. Unakokwenda unaenda kuishi sio 200, sio 400, sio 1000, sio 10,000, sio milioni, sio trilioni, sio bilioni, sio hadi namba hamna tena. Hadi namba hamna tena. Ukiangalia pale kwenye ile 200 unaweza kuona kabisa uliishi hapa duniani kama kitone tu, hata kitone kikubwa. Yaani ulipita tu yani sha. Ukiliwaza hili utaandaa kesho yako. Kule ndo kwenye maisha yetu. Hapa tunapita tu ndugu zangu. Rafiki zangu, nawapenda sana. Nawapenda sana. Na wengi mpo kwenye moyo wangu sana sana. Turudini kwa Allah ndugu zangu. Allah ni mwingi wa kusamehe. Turudini ndugu zangu, njoeni tutubu dhambi zetu. Njoeni tuombe msamaha. Njoeni tutafute mwisho mwema. Mwisho mwema hauji tu kwa kuongea, Mwenyezi Mungu nipe mwisho mwema. Hapana. Ni sawa na mtu aseme, Mwenyezi Mungu naomba nisaidie hela mimi niwe na maisha mazuri, afu ufanye kazi yoyote. Mwisho mwema unautengeneza wewe mwenyewe. Njooni tutafute mwisho mwema ndugu zangu, nawapenda sana. Na nina imani kubwa Mwenyezi Mungu atawajalia, lakini muweke nia. Mimi nikiongea ukweli, mpaka leo hii nimefika hatua ya kukimbia huku na kurudi huku. Si kwamba nimekurupuka tu ndani ya hiyo miaka 2, hapana. Tangia nipo kule kwenye hiyo hiyo kazi nilikuwa nikimuomba Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu naomba ifike siku nibadilishe. Mwenyezi Mungu naomba nikurudie. Mwenyezi Mungu usinichukue kabla sijakurudia. Ilikuwa ni dua yangu kubwa sana nilikuwa nikiomba. Na ilifika wakati nilikuwa nikifanya ibada zangu nyuma ya pazia bila nyie kujua. Nafanya hizo kazi lakini nyuma ya pazia nafanya ibada. Huku namuomba Mwenyezi Mungu nitoe kabisa mimi. Nitoe kabisa. Kwa hiyo na nyinyi nafasi mnayo. Muombeni Mwenyezi Mungu. Hakuna kubwa kwa Allah, hakuna. Kila kitu kinawezekana. Mshirikishe Mwenyezi Mungu. Ukisikia jihadi kubwa ndiyo hii. Jihadi ya kupigana na nafsi yako. Ni vita ya kupigana wewe na nafsi yako. Nafsi inataka hivyo vitu na wewe unapingana navyo. Tujitahidi ndugu zangu. Tutashinda, tutafika na Mwenyezi Mungu atatupa msamaha wake. Niseme asanteni sana ndugu zangu. Mimi jambo langu kubwa ni hilo.